Ukiachana maamuzi ambayo TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa majibu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Feisal Salum na klabu ya Yanga kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Bwana, inawezekana hili ukawa haulifahamu na mimi nataka nikupe sasa. Na hizi ni za ndani kabisa, ila sisi tunasema za hadharani, na hizi sisi ni kwa ajili yako wewe. Inasemekana wakili msomi Nduruma Majembe amebainisha msimamo wa mchezaji Feisal Salum juu ya sakata lake na waajiri wake Yanga Sports Club na kueleza kuwa nyota huyo hana tena mahaba ya kurudi na kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Feitoto alivyohojiwa na wajumbe wa kamati, aliweka dhahiri kwamba hakuna uwezekano na hawezi tena kurudi kuichezea ile klabu, kwa maana ya klabu ya Yanga. Akasema mchezaji ameshasema hana mahaba na timu na hawezi kuitumikia. Nduruma Majembe, wakili wa Feitoto, akizungumza kupitia moja ya kituo cha habari. Majembe ameongeza kuwa uamuzi wa kamati kutoa hukumu kuwa Feitoto arejee kuendelea kuitumikia klabu hiyo ni kitu kigumu kwa Feitoto, na kubainisha kwamba labda kama atapatiwa msaada wa kisaikolojia na kumwezesha kutamani kurudi, lakini kwa sasa bwana, hapana. Hiyo ndio taarifa ambayo ameitoa wakili wa Feisal Salum kuhusiana na kile ambacho Fei yeye mwenyewe anakifeel kutoka moyoni mwake. Kwa sasa hatamani kuichezea klabu ya Yanga ya wananchi bwana, kutokea pale mitaa ya Kariakoo. We kama shabiki wa Yanga unatamani Feisal kumuona akiendelea kuichezea klabu ya Yanga, ama kwa matukio haya ambayo tayari yame happen na hiki ambacho Feisal mwenyewe anakifeel kwa sasa, unatamani nini kifanyike ili kusudi kuhakikisha bwana Yanga inabaki na maslahi yake na Feisal anabaki na mpira wake? Weka komenti yako hapa. Hii ni Bongo Digital, nikuhakikishie tu kupata updates kutokea hapa on time kwa wewe kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kwa muda mwafaka. Mimi ni Voice of Siraji Mr. Hello again, nikukumbushe tu kuendelea kutune on na hii ni Bongo Digital TV. I'm signing out.